Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, leo ni siku nyingine tena wa mwendelezo wa kuelezea fadhila kubwa za Uislamu na nini Uislamu unataka nini. Naamini tunapogusa maneno haya, baadhi ya watu wanaotaka kuleta uharibifu katika dunia au katika ardhi na ufisadi wanaumia sana. Yaani unaona wazi kwamba mtu anaumia, lakini la kufanya hana. Anajaribu kutia komenti ambazo hazina hata mwelekeo. Sasa leo ndugu zanguni, tutazungumzia sana Uislamu wetu, lakini kabla tujasema, hebu muangalie huyu mchungaji. Huyu ni mchungaji mkubwa kutoka kanisa la Kilokole pale Mwanza na Kenya, katika mji wa Mombasa. Huyu bwana ana kanisa kubwa sana pale Mombasa, Kenya, na miongoni mwa wachungaji waliosababisha inasemekana watu kufa, na yeye amechukuliwa kwa ajili ya kuisaidia upelelezi serikali ya Kenya, yuko korokoroni mpaka hivi tunavyosema, akiwa yeye na rafiki yake au ndugu yake Mackenzie. Huyu bwana anawaambia Wakristo watafakari, anawaambia siku ya mwisho mtawakuta Waislamu peponi wakiwakaribisha, kwa sababu wao wanafanya ibada kutwa mzima. Ina maana asubuhi saa 7, saa 10, saa 2 na magharibi. Anathibitisha mchungaji, sio mimi, kwamba mtawakuta peponi Waislamu kwa sababu wao wanafanya ibada. Akawaambia tena, nyinyi mmekaa tu katika jina la Yesu, mnaomba kwa maneno au kwa lugha isiyoeleweka. Kwamba mchungaji anakiri kwamba ina maana lugha inayoeleweka ni lugha ya Kiarabu inayotumiwa na Waislamu. Huyo ni mchungaji, sio mimi, ni mchungaji, tena mchungaji mkubwa sana, sasa hivi ni multi-billionaire pale Mombasa. Lakini baadhi ya Wakristo hawahitaji kutuelewa. Sasa mmoja alisema, wewe kila siku wachungaji, sasa kwani tutaacha kama wao wanatusaidia? Kwani sisi tusije kumalizia? Wao wanatusaidia. Kwa hiyo sisi tunapokuja tunakuja kuwaonyesha kwamba kumbe mko sahihi, tuwaunge mkono wachungaji. Ni kweli Waislamu mtawakuta peponi. Sasa hebu muangalie huyo mchungaji.
Siku moja mtaingia mbinguni mkakuta Waislamu ndio wanawakaribisha na watawaongoza katika maombi ya toba muokoke. Sababu Muislamu anaamka saa 6 anaomba, saa 7 anaomba, saa 8 anaomba usiku. Mkristo anaamka saa 9 alfajiri akiwa na usingizi na kupiga miayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ananena kwa lugha ambayo hata hajui amesema nini. Salimia mwenzako mwambie okoka leo.
Sijui kama Wakristo mnajifunza nini, kwa sababu akili, wasiwasi ndio akili. Sasa basi, kabla tujaenda mbali, leo nitatumia aya moja tu, alafu niwazungumze Waislamu, niwazungumze kidogo Waislamu ili wajitambue nafasi yao iko wapi na wanafeli wapi na kwa nini nchi za Kiislamu zimekuwa katika matatizo makubwa ya vita. Tumeona Libya, tumeona Syria, tumeona Sudani hivi sasa, tunaona Palestine inauawa, watu wanauawa, maeneo yote yanayokaliwa Waislamu. Tumeona Somalia. Wewe unafikiri kwa nini inakuwa hivi? Lazima tujiulize kwa nini inakuwa hivi. Na nimefanya utafiti Tanzania, katika nchi za Afrika Mashariki, tukisema tukianzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, tukienda na kusini mwa Afrika, South Africa, Malawi, Zimbabwe, Botswana, Namibia, jangwa la huko Namibia, tunakuja moja kwa moja mpaka Mozambique, nchi ambazo ziko kusini mwa Afrika. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, Tanzania ndiyo nchi yenye Waislamu wengi. Tanzania ndiyo nchi yenye Waislamu wengi kuliko hizo nchi zote nilizozitaja. Lakini ukiangalia wingi katika nchi zote nilizozitaja tena, Tanzania Ndio nchi yenye Waislamu ambao si wa kweli kwa asilimia kubwa, na Waislamu ambao maskini wa maendeleo, sisemi maskini wa pesa. Tanzania ndio nchi yenye Waislamu maskini wa maendeleo, kwa sababu ina Waislamu wengi, ingekuwa na maendeleo mengi. Ukikompea Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa South Africa, Waislamu wa South Africa ni wachache sana, ni wale Wahindi wachache tu na baadhi ya Waarabu wahamiaji pale. Wa South kukuta Muislamu ni asilimia 2 au 3. Wengi wao pale ni wahamiaji, sio wazawa. Waislamu wa Tanzania asilimia 90 ni wazawa. Wazawa, generation yote Tanzania asilimia kubwa ni Waislamu, na hususan coast yote Waislamu. Lakini Waislamu wa Tanzania ndio Waislamu maskini wa kimaendeleo kuliko nchi zote nilizozitaja za Afrika Mashariki na kusini mwa Tanzania. Mimi niachie hiyo nukta, naomba sasa mkajitafakari. Tujitafakari kwa nini tumefikia hivyo. Ukichukua Tanzania na South Africa, South Africa wana vyuo vingi vya kidini vinavyosomesha vijana masomo ya dini kuanzia mutawasiti mpaka thanawia. Tanzania tunavyo, ni kweli tunavyo, lakini ukiangalia kwa lesho yetu haifikii South Africa. Ukiangalia hata huduma za kijamii za Waislamu walioko South Africa na Waislamu walioko Tanzania, Waislamu wa Tanzania tuko nyuma kwa sababu tuna mambo yafuatayo: uchoyo, ubinafsi, ulafi na uongo. Samahani kwa kutumia lugha hiyo, lakini inalazimika tuitumie. Juzi nimesali Mtambani, kwanza nilipita nikasali magharibi wiki iliyopita. Kulikuwa na sala ibada mbili msikiti mmoja, ibada mbili msikiti mmoja Mtambani, ibada mbili msikiti mmoja. Jana juzi Ijumaa nimesali pale, tumesali na watu wa mazoezi, yani mabouncer, wapiga karate, wapiga judo, ndio wamekaa safu ya mbele, wametanda, wako standby kwa lolote akalotokea. Na ukimuuliza standby unamfanyia nani? Anamsubiri Muislamu mwenzie ili asubutu kuinua mguu amalizane naye. Hawa ni Waislamu kwa Waislamu, hajaingia Mkristo wala serikali haijaingia hapo, ni Waislamu kwa Waislamu. Hoja nini? Watu waliokuwa pale mwanzo wanatuhumiwa kwa ubatilifu wa mali ya Waislamu, na ni kweli shule ile ya pale Mtambani inasemekana kwa mwaka, wanasema wao, inaingiza hela nyingi zaidi ya milioni 700, zaidi ya milioni 700 wanavyosema wao. Pale mbele ya msikiti kuna maduka watu wamepanga, kuna showroom kubwa ya magari imepangishwa, nyuma kuna vibanda vipo, yote eneo la msikiti, kodi inachukuliwa, magari yanalala mle, yote hiyo ni pesa. Lakini watu wakiuliza pesa hii iko wapi, haijulikani, inaliwa na watu wachache kabisa ambao ni katibu na kundi lake, inavyosemekana, katibu wa msikiti na kundi lake. Alafu hawa hawa ndio walikuwa wakituambia kwamba hawa Mtambani ndio kilikuwa kituona katibu huyu huyu na imamu huyu na shehe huyu huyu ndio walikuwa wakituambia kwamba BAKWATA inaiba mali za Waislamu, ni wao. Inachukua mali za Waislamu BAKWATA, ni wao. Hawa hawa ndio walikuwa wakituambia serikali inadhulumu kwa sababu haifanyi maendeleo, inakula nguvu za Watanzania, ni wao. Sasa hebu tuwaulize na wao, hiyo pesa wanaotuhumiwa waliokula wao walivyofanya ndio halali? Ila BAKWATA ikiiba ndio sio halali, ndio halali? Kwa tuangalie madhaifu yetu, tusinyoshe sana mikono, tuangalie namna gani baadhi ya watu waliojimilikisha mamlaka ya kidini na majukumu ya kidini. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tunavyohujumu dini na tunavyomaliza dini. Na bahati mbaya ile shule ya pale sio shule ya Muislamu, ni shule ya Waislamu, imejengwa na Waislamu, na mimi Mwaipopo nikiwemo nimechangia, na wahubiri wote tulikuwa tukichangia ile shule na Waislamu wote. Lakini ilivyokwisha tu shule ikawa mali ya watu wachache. Ukipeleka mtoto wako akasome ile shule, unaambiwa bila 1.5 million hapa mtoto wako asome. Kwa haya ndiyo matatizo ya kizazi cha Kiislamu, na haya tuyaache, tutayapigia kelele sana, tutayasema sana mpaka watu wajirekebishe. Hoja ya pili, kuna mtu mmoja alicomment, nataka nimjibu kwa kipindi changu cha juzi cha jana kama sikosei. Kasema, Sheikh Mwaipopo umetuhumu sana Answari Sunna na Salafi ndio tatizo la kudhofisha mihadhara. Mimi nasema ni kweli.
Huwa sina tabia mimi ya kupepesa maneno kwenye ukweli. Nasema kweli, Ansari Sunna na Salafi ndio chanzo cha kubomoa mihadhara. Kwanza, Ansari Sunna na Salafi misikiti yao mhubiri hata mmoja hawezi kuingia, kwa sababu wao wameshajifika majukumu kwamba wanajua kuliko vyote. Na wallahi nakwambia ni migogoro mikubwa nchi ukitaka kuiangalia ni Ansari na Salafi. Ni kutafuta tu maarufu na kutafuta makundi ya watu, basi ndio kazi yao. Mfano, ukiangalia akida ya Ansari Sunna na akida ya Salafi yote ni moja tu. Ansari ana ndevu na Salafi ana ndevu. Ansari anavaa kanzu na Salafi anavaa kanzu. Ansari hali maulidi na Salafi hali maulidi. Ansari hataki hitima na Salafi hataki hitima. Lakini kwa nini hawana maelewano kila siku? Unamsikia mtoto wa Sheikh Nasr Bachu huko Zanzibar, msikiti wa Kikwajuni, anamshambulia Kasim Mafuta. Kasim Mafuta anamshambulia mtoto wa yule. Sheikh Salim Balayani mpaka leo hawaelewani na Kasim Mafuta. Salim Balayani ni mwanachuoni, Kasim Mafuta amekuja nyuma ya Salim Balayani. Lakini Kasim Mafuta amefikia pale kwa Balayani akaondoka kaenda Pongwe, katengeneza markazi yake na yeye ni Salafi. Yaani kwenda wanagawa watu. Sasa hawa watu waangalieni sana, wana redio zao. Morogoro wanayo redio na TV wakati najengwa Waislamu tulichanga. Ilivyokwisha tu Waislamu wakaambiwa nyinyi hamhusiki. Wallahi redio ya Morogoro na TV ya Morogoro kama sio Ansari Sunna huwezi ukazungumza pale. Kama sio miongoni mwa wale dhehebu lao huzungumzi. Mimi nilikwenda Bukoba wilaya ya Muleba, nilikuta msikiti wao Salafi. Na ninafanya muhadhara mbele ya ule msikiti, sababu msikiti wa Salafi kwa mbele kidogo kuna msikiti wa Sunna. Sunna wal Jamaa. Yaani kuelezeni kweli, wala msitafute mchawi. Mchawi wa Uislamu tupo humu ndani huyu ya Uislamu. Sisi ndio tunaugawa watu. Tunagawa watu. Nimekwenda msikiti wa Salafi, nataka kuzungumza, wallahi walikataa kata. Kwanza ilikuwa mwezi wa Ramadhani, imam mpaka anasema uongo, anadanganya. Nikamwambia sasa wewe Salafi, wema waliopita ndio walikuwa wanasema uongo wa namna hii, kawa mbogo. Kwa tunaposema brother kwamba Ansari Sunna na Salafi ndiyo chanzo cha matatizo ya Waislamu Afrika Mashariki. Ukiangalia hata migogoro iliyoko Mombasa ni Ansari Sunna na Salafi. Hawa watu wa Maulidi wao hawana hayo matatizo. Sisi tunatembea sisi hawa Sunna wal Jamaa hawana matatizo misikiti yao, hata akida yao, hata mambo yao yako wazi. Sijawahi kusikia wanapigania msikiti. Tena mashehe wa Ahlus Sunna wal Jamaa ni mashehe wenye nidhamu kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakupa ushahidi wa kutosha na vielelezo vya kutosha. Ansari Sunna na Salafi ni tatizo katika misingi ya Uislamu wetu. Na ukituambia kwamba nyinyi Ansari kwamba mtume hakuwa na hivyo, mtume hakuwa Salafi, mtume hakuwa Ansari Sunna. Si tunajua watu walionusuru sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ansari hasa walikuwa pale Madina, waliowapokea maswahaba wa bwana Mtume. Na walivyowapokea maswahaba wa Mtume wale Ansari wa Madina hawakuwa na jambo lolote la agenda ya shiri, wala hawakuwa na chuki na mtu yoyote. Walikubali kujenga umoja Ansari na Muhajirina. Mbona Ansari wa Tanzania, Salafi wa Tanzania hawataki umoja na Waislamu wengine kwa kisingizio Waislamu wengine ni mahulafi? Sasa dini itakwenda? Nakuulizeni, jibuni, dini itakwenda kwa mfumo huu? Haiwezi kwenda. Kwa mihadhara imeuawa na baadhi ya Waislamu kwa kujipa vyeo na madaraka ambayo hayana maana yoyote. Hayana maana yoyote. Ila watu walikuwa wanatafuta tu chance cha kutaka maliza mali za Waislamu. Hebu tumalize na aya moja ya Qur'ani, Surati Maida sura ya 5 aya ya 3. Mungu anatuambiaje sisi Waislamu? Hebu tusomee.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
Simama. Mungu anatuambia leo hii, aya hii imeshuka katika hijatu dawa ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanaviona wanasema aya hii iliposhuka Mtume hakukaa siku nyingi akawa amekufa. Na aya hii maulama wanatuambia wallahi, aya hii iliposhuka baadhi ya maswahaba walikuwa wakilia kwamba baada ya leo Mtume hatuko naye. Mungu anasema leo nimefanyaje?
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
Leo waliokufuru, na maana makafiri wote Wamekata tamaa dhidi ya hii dini. Mungu na sio mimi, Mungu anasema, mimi nasoma aya. Leo waliokufuru wamekata tamaa juu ya dini yenu. Yaani wamekata tamaa kabisa kwamba sasa tumepambana, tumeshindwa. Ndio wakatengeneza vikundi vikundi, hawa Salafi, hawa Ansari Sunna, hawa Shia, sijui wakina nani, vikundi. Na hivyo vikundi watu wakavipokea wakafikiri ndio mifumo ya dini. Hivi jamani, mtume alikuwa yuko hivyo? Mtume angekwenda na Uislamu wa makundi makundi, hii dini ingefika? Soma andiko, yaendelea.
Basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Mungu anasema msiogope tena makafiri, msiogope ukafiri wala makafiri, msiogope tena, niogopeni mimi Mungu. Mungu anataka tumwogope yeye peke yake. Leo watu tumetenga hofu kwa ajili ya viumbe. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni
Mungu anasema polepole. Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu. Uislamu kila siku anawaambia Waislamu, hii dini Mungu ameshatupa sisi, ni dini yetu. Kama tukivuruga tunavuruga dini yetu, tukijenga tunajenga dini yetu, kwa sababu dini ni mawasiliano wa kwenda kwa Mungu na kutengeneza akhira yako na dunia yako. Na ndio maana tunaomba Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mungu tupe duniani sana na kesho akhera ukatupe sana. Kwa nini tunaomba hivyo? Tunatakiwa tuwe na mavyuo, tuwe na hospitali, tuwe na mashule, maakademi, tuwe na majumba mazuri, magari, tuwe mainjinia, tuwe madaktari, tuwe kila kitengo, majournalism, kila sehemu. Tuwe na karakana ya kuzalisha wasomi. Hatuna. Sasa Mungu anasema kwamba tusiogope tena, tumwogope yeye Mwenyezi Mungu. Ametutimizia, ametukamilishia dini yetu. Endelea.
na kukutimizieni neema yangu,
Sasa Mungu anasema nimetimiza neema yangu kwenu. Uislamu ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mungu amependelea sasa Uislamu kuwa dini yetu, yani Mungu ameshakamilisha dini, kapendelea. Sasa ukiangalia Mungu atatetea dini yake yeye mwenyewe, waacha maneno ya kibwegi hayo wewe, maneno ya kufeli na kushindwa. Mungu ametupendelea Uislamu kuwa dini yetu. Sasa kama dini yetu, kwa nini tusihami? Kwa nini tusitetee? Wewe umefeli, unashindwa namna kuendesha dini, umekata tamaa kwa unafiki uliojaa katika kifua chako, ndio unasema hii dini atanusuru Mungu. Wallahi dini haiwezi kunusuru Mungu. Dini tulikuwa tunusuru sisi, kwa sababu dini ni ya kwetu. Ila Qur'an tukufu ndio maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoko ndani ya Qur'an yanayotuambia. Hakuna mwanadamu anaweza akabadilisha Qur'an wala kufanya chochote, na hata nukta moja huwezi kubadilisha. Qur'ani imeshitikana, iko vile vile, sababu Mungu amechukua ahadi kwamba yeye ndiye atakayelinda Qur'ani. Mungu amesema yeye ndiye atakayelinda Qur'ani, kwa sababu Qur'ani sio ya kwako wala ya kwangu, ni maneno yake. Lakini dhamana ya dini Mungu ametupa sisi. Nimeshakamilisha, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Sasa Waislamu tukizubaa, wasiokuwa sisi watatupita na wameshatupita. Tukidilei, wasiokuwa sisi watatukimbia na wameshatukimbia. Leo sisi ndio tumekuwa maajenti wa kupromoti dini za watu wajanja wajanja. Sisi ya kwetu hatuipromoti. Mwingine akauliza, shekhe, mbona umezungumza kuhusu mpira, uharamu wa mpira uko wapi? Uko hapa, nisikilize nimalizie. Sababu inawezekana watu wengi tunakuwa ni Waislamu lakini hatujui maana ya kitu haramu. Mfano, katika mpira, watu wote mnaofadhili mipira mnisikilize kwa makini, mnaofadhili, sisemi kuangalia mpira au kucheza, mnaofadhili mipira kutoa mabilioni kwa ajili ya mpira. Kwanza, mchezaji mfano kwa Tanzania unamlipa milioni 15 mpaka 20 mchezaji huyo, sio mwajiriwa kwamba anafanya kazi ya nchi. Kuna watu wamesoma, wana madegree, wana masters, wana PhD, madaktari bingwa. Kuna watu ni askari wanalinda nchi, polisi usiku na mchana. Kuna watu ni wanajeshi wanalinda mipaka ya nchi, wanalala wamekumbatia mizinga. Ni darasa la 7, ni form 4, ni form 6, ni degree graduation. Lakini wallahi hakuna askari Tanzania, Kenya, Uganda, hata baadhi ya nchi za Ulaya, constable wa polisi au private soldier anaweza akapewa shilingi milioni 15 au 20 kwa mwezi, na posho akawa anapewa na kwenda kwenye mazoezi. Hakuna. Na huyo anafanya kazi ya nchi yake, anatumikia nchi yake. Hata Sheikh Imam kwa Tanzania huwezi kumlipa hivyo. Lakini wewe kwa ufedhuli wako na roho yako mbaya, pesa hiyo unakwenda kumpa mcheza mpira. Wazungu hata wakifanya nchi zao zimeshaendelea, Wazungu wakifanya sio miongoni mwa Waislamu wala Uislamu. Wazungu wakifanya wao ni mafreemason, hiyo pesa hatujui wanaipataje. Lakini wewe unajiita Muislamu, umeitafuta pesa yako isaidie dini yako, akhira yako na dunia yako na familia yako na jamaa zako waliokuzunguka, kwa sababu sadaka njema Mtume anasema inaanza kwa jamaa zako waliokuzunguka. Mimi Mnyakyusa nimekuwa tajiri bilionea, Mungu kanitaka nitoe zaka, nimekwenda Mbeya, watu nitakaoanza nao ni watu wangu walionizunguka. Yaani huu ndio ukweli. Mtume ndo anasema hivyo, watu wangu walionizunguka. Nitaanza na wadogo zangu, dada zangu, mama zangu, watoto wa dada, watoto wa kaka, watoto wa mjomba, wale Waislamu wote nawapa zaka, ila wasiokuwa Waislamu ninawapa kama sadaka. Sababu zaka anachukua ni Muislamu tu. Sadaka hata Mkristo unaweza kumpa. Ninawapa kwamba niwawezeshe kama sadaka ili waondokane na umaskini na kusumbuka na shida ya maisha. Sasa wewe Muislamu, Mungu amekupa pesa, badala ufanye kazi ya kutumikisha Mungu, ya kutumikisha dini ya Mungu, unatoa ile pesa unampatia uyue milioni 20, chukua. Kwanza hata akiwa Muislamu akiwa sio Muislamu, ile pesa anachukua anakwenda kufanyia uchafu, wengine mpaka mapombe wananywea pesa yako, na unajua mchezaji mwingine anakuambia mimi bila kula nguruwe leo sichezi, utamnunulia. Mchezaji mwingine anakuambia mimi namchakulia mwanamke, utamtafutia. Yaani ni mambo ya hovyo kabisa. La kwanza. Jambo la pili, unampa mshahara ambao hakustahili kupewa kikawaida, japo kuwa anacheza mpira kakufurahisha, lakini hakustahili ukipima kwa shughuli anayoifanya na kile unachompa ni vitu viwili tofauti kabisa. Mwingine anakuambia biashara, she, katika Uislamu biashara ziko biashara za halali na ziko biashara hazifai, japo kuwa ina maslahi na wewe na jamii, lakini haifai. Na ndio maana Mungu akatukataza tusifanye biashara ya riba, ni haramu. Kweli riba ina pesa. Ukifungua fixed account ndani ya mwaka utachukua mahela mengi chungu mzima, lakini katika Uislamu haifai. Nini haifai? Kwa sababu unachukua kitu ambacho sio jasho lako. Unaweza kuuza madawa ya kulevya. Kuuza madawa ya kulevya, ile pesa yake nayo ni haramu kwa sisi Waislamu. Hata katika biashara, ili tufanye biashara, tumeambiwa tufanye biashara ya halali ambayo inaweza kuingiza kipato cha halali kitakachokuwa na radhi mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu wenzako na mbele ya dini yako. Sasa mpira unachukua pesa yote hii milioni 100 unamnunua mchezaji. Hii milioni 100 umedhulumu Waislamu wangapi? Wanadamu wangapi wasiokuwa Waislamu? Ungejenga zahanati kwa milioni 200 300 hii. Hivi unafikiri wangetibiwa Waislamu, Wakristo, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Wakristo, watu wote, na wangeona wema wa dini ya Mungu inatokea unapitia pale, inawezekana wangesilimu. Hii yote unaenda unampa mchezaji. Kosa la kwanza. Kosa la pili, yale matisheti mnayoandika na kubeti, ile ni kamari. Na Mungu amekataza katika Qur'ani sura Maida sura 5 aya 90. Haifai. Uharamu wa pili na ukafiri wa pili na uyahudi wa pili huo. Kwa ni mambo ambayo ya hovyo. Tatu na la kumalizia katika mpira, timu zote za Afrika zinaendesha mipira kwa uchawi. Kuna kitu kinaitwa kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi ni genge la wachawi linalopanga utaratibu wa kwenda kutafuta uchawi wa kulogea ile timu. Wewe tajiri, wanakuja wanakuambia tunataka milioni 50 kwa ajili ya kamati ya ufundi, na unajua kwamba huu ni uchawi, na katika dhambi kubwa tunaambiwa katika Uislamu ambazo Mungu hatosamehe siku ya Kiyama, wallahi ni uchawi na kufanya shirki. Wewe vyote hivi unavinjinia, alafu naingia msikitini, Allahu akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wapi? Tatizo la Waislamu ambalo liko hapa, baadhi ya Waislamu wengi wenye uchumi, kwanza tupunguzeni kiburi. La kwanza. Yaani nakwambia ni kweli, mkichukia mchukieni hilo. Sisi tulikuwa kwenye dini zingine jamani, tunaona kwenye dini zingine matajiri wa Kiislamu kwa 90%, japo kuwa sio wote, sisemi wote, wapunguze kiburi. Tajiri anamtuma kiongozi wa kidini. Ramadhani iliyopita alikuja tajiri mmoja kwa shehe wangu, nimekaa naye. Yaani kwa kweli bora tuna mtihani sana Waislamu. Na kama msikia maneno mtakuja kuyakumbuka. Maisha ni kubahatisha, kufanya lazima.
Na si lazima tuyaseme. Hii dini haikuja kumbembeleza mtu. Ukiona vipi wewe, kola kweli ni chungu, lakini dawa malaria meza ili upone. Utajiri amekuja kwa shehe akamwambia shehe, utajiri alikuwa anatakiwa atoe zaka. Zaka yake kwa mali alionao si chini ya milioni 100. Ni hela nyingi. Si chini ya dola, labda kwa dola, si chini ya dola hata 100,000. Alipaswa atoe. Amekuja kwa tajiri, kwa shekhe, shekhe akamwambia bwana, inabidi utoe, ndio dini. Akamwambia shekhe, sasa nimeandaa utaratibu wangu. Utaratibu wake anasema sio wa Mungu. Mimi nimeandaa, nataka nifunge kilo kama 5 6 hivi za mchele za kuweza kuwapatia watu kama 50 au 30, alafu na kilo moja moja ya sukari, eh? Alafu baada ya hapo inshallah naweza nikaweka na 10,000 kama ya kitoweo tu hivi. Akamwambia shekhe, mimi ndio kiongozi wa kiroho, najua dini. Mimi nimesoma dini, sikusoma kitu kingine. Miaka zaidi ya 7 nasoma dini. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, wewe hutakiwi kutoa zaka ya chakula, unatakiwa utoe zaka ya pesa. Wewe ni tajiri wa pesa. Wako watu wanaomiliki maghala ya vyakula, wale wanatakiwa watoe zaka ya chakula, na wako watu wana mifugo watoe zaka ya mifugo. Mtu mwenye yani kila mmoja atoe zaka kwa kila alichonacho. Wewe unatakiwa utoe zaka ya pesa, toa pesa. Akia Mungu aliondoka amechukia. Mungu ni shahidi. Kaondoka kamchukia shekhe. Kwa nini kamwambia ukweli? Yule bwana ameenda amefanya mambo yake anavyotaka. Kwa hiyo tatizo lenu watu wenye uchumi, baadhi yenu mmekuwa na kiburi, hamtaki kushaurika. Ukishapata vijisenti, tunaona hata misikiti wanaosali matajiri, tunaona misikiti ipo, mimi sitaki kuitaja. Akipanda khatibu siku ya Ijumaa, hotuba ni dakika 5 tu, dakika 5 tu, wanamwambia hivi tuko bize, na yeye wamemweka pale, ndo wanaomlipa. Akipinga basi wanamtoa na kuweka imamu mwingine, na shekhe ana njaa. Nilikwenda Mombasa siku moja, msikiti mmoja na ujua mpaka kesho upo, sitaki kutaja. Nimemkuta imamu meno yameoza kwa kula milaa malungi, meno yote yameoza, mebaki vipande tu mdomoni. Salamu aleikum, alaikum salam. Imamu meno meusi yameoza kwa kula malungi. Nikamwambia shehe, tunataka kuja kuzungumza hapa siku ya Ijumaa. Akasema bwana, hapa Ijumaa nakuruhusu njoo zungumze. Lakini bwana Mwaipopo, jambo la kwanza akamuona imamu mwenye msikiti ule pale. Jambo la pili, msikiti hataki kuruhusu imamu hapo, sizungumze mambo ya milungi, hatutaki kabisa. Nikamwambia shehe, sasa kwani? Akasema shehe, mimi mwenyewe nasaga gomba, imamu anasaga, mimi mwenyewe nakula malungi, na tajiri naye anasaga siku moja moja. Sasa utatuvurugia mambo hapo, hatutaki sisi hayo. Yaani anakubali kubeba jambo ambalo Mungu kalikataza. Nikaenda kwa shekhe nikamtolea salamu alaikum mwenye msikiti. Kwa kibri ameweka kiti pale mwisho wa msikiti amekaa. Nikamwambia salamu alaikum shekhe, salamu asante, nimesikia bwana. Kibri. Mtume anasema mwenye kibri hatoingia peponi. Anatikiza kichwa, salamu nimesikia, asante. Salamu alaikum, asante, salamu alaikum. Kaambia shekhe na ujumbe kidogo. Ujumbe gani? Ujumbe gani? Nikamwambia shehe, tumekuja Ijumaa tutoe dawa hapa. Wallahi bila, akasema hapa hazungumzi yoyote, tumechoka. Amechoka maneno ya Mungu. Tajiri anasema hapa hazungumzi yoyote, tumechoka. Kwa sababu mkija tu ni hapa kila siku malungi, malungi, hakuna mada nyingine. Tumechoka. Mwenzangu akamwambia shekhe, msikiti wa Mungu unampangia na Mungu maneno ya kusema. Akamwangalia juu mpaka chini. Akamwambia Mungu huu msikiti tumejenga wenyewe, anasema Mungu. Muislamu. Mwenzangu akanambia twende siku ya Ijumaa. Akamwambia wewe kijana huna adabu, unakuja hapo unasema msikiti wa Mungu. Mungu alileta tofali hapa. Ondoka hapa. Nikamwambia bwana twende, tunakwenda jela sasa. Hii Kenya, Mombasa hii. Nimekuta msikiti wa namna nini? Kibli. Kama kweli umejenga msikiti kwa ajili ya Mungu, waachie wasomi wa dini waongoze msikiti ili nyumba ya Mungu ikamilike kweli. Wewe usimejenga kwa ajili ya Mungu, maneno yote ya nini? Mpaka watu wakitaka kuzungumza kufuate wewe, wewe huna elimu ya dini, waachie watu wenye elimu ya dini. Hayo ndio ni sehemu ya matatizo. Wengine wanatoa maeneo, unajengwa msikiti, hati ya msikiti anakuwa nayo yeye.
Siku ya Ijumaa sadaka zikikusanywa, anakata hii ya mama, hii ya baba, ya mradi tu basi. Na imamu kakaa tu anawaangalia. Sisi tunaona msikiti bwana hapa ipo, hatuna haja ya kuitaja tena, ipo. Kwa matatizo yetu tunapoua dini ni hapa. Sasa wako matajiri ambao ni wacha Mungu wanashindwa kusponsor dini kwa sababu inaonekana ni tabia za kihuni zinafanywa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu atujalie, atunusuru tuweze kusimama katika haki na tueleze ukweli. Kwa kumalizia tu, ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoeleza kila siku, wale watu wenye matatizo yafuatayo: maradhi mbalimbali, na hasa maradhi ya kishetani ya kijini, maradhi ya wasiwasi, na wale watu walio paralyzed wenye stroke. Ile stroke siwezi kukutumia dawa kwa mbali, kwa sababu ni ugonjwa ambao nitakuwa niwe karibu niweze kukuchua. La kwanza. Jambo la pili, watu wenye maradhi ya kishetani, analala usiku anashtuka, akifanya kazi yake haeleweki, hapati chochote, na watu wajue, wasifikiri umaskini huu ni mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani na washirikina na wachawi. Tutakutumia dawa zetu na mafuta yetu matukufu yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, popote ulipo sisi tupo. Na mtu wa pili anayesumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, presha, tezi dume na ule mgonjwa unaitwa mgolo unaotoka kinyama kwenye sehemu ya haja kubwa. Hivi vitu kaa ukijua unaweza kupata tiba popote, sisi tupo. Na jambo la mwisho, maradhi mengine ni mtu ambaye anasumbuliwa na shetani wa kijini, anaota usiku anaingilia au anaingiliwa. Mtu ambaye anakuwa anapata maradhi yasiyotibika, kichwa kinamuuma sana. Mtu ambaye anakuwa anaota ndoto za kutisha. Mtoto wa kike anashindwa kushiriki tendo la ndoa. Mtoto wa kiume unashindwa kuoa au kuolewa, unaishi kwa ahadi za kuolewa au kwa ahadi za kuoa. Hilo ni tatizo kubwa sana. Wengine kunakuwa na mizozo ya familia ndani, yaani wao kwa wao migogoro na kuishiwa, wewe mchawi, huyu mchawi, kushikana uchawi wakati katika familia yenu hakuna uchawi wala mchawi. Hayo yote yanawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, usiwe na wasiwasi. Kwa mimi niseme kwanza, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kweli. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare, utapata mambo mengi sana. Na Waswahili wanasema kwamba tusisubiri jipu lipasuke lenyewe, lazima tulitumbue. Sasa mimi natumbua majipu. Na kuelezeni wazi, mimi natumbua majipu. Najua hiyo mada ya Answari Sunna na Salafi watachukia, lakini ukweli ndio huo. Arusha nimewaona, ukienda Bukoba wao ndio tatizo, ukienda Mwanza tatizo ni wao, kote tu tatizo. Dar es Salaam hapa tatizo ni wao, kila kitu wanajua wao, mihadhara wamefanya fitna mpaka imefungika wao, ni wao. Sasa ukiuliza suna gani? Mnapokuwa ndani ya msikiti unafundisha Waislamu ndani ya msikiti ni jambo zuri sana. Ile ni darasa inawahusu Waislamu kwa Waislamu. Hakuna Mkristo anaweza kasilimu kwa kupitia darasa. Tusidanganye watu. Hakuna Mkristo anaweza kasilimu kwa kukaa msikitini kusikiliza darasa. Kwanza msikiti anaukimbia Mkristo. Ila Mkristo atasilimu kwa kutoka nje kumfata, kufunga speakers na kuambia Mungu ni moja na Muhammad ni mtume. Na ndio kazi iliyofanya mitume wakachukiwa, kusema Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, Mungu ni mmoja, Yesu ni mtume, Mungu ni mmoja, Ibrahim ni mtume. Inafanywa hadharani kama Ibrahim alivyovunja masanamu, alivunja hadharani, akuvunja kinyemela. Sasa kazi kubwa ya Ansari Sunna na Salafi wao ni kubaki misikitini kuzungumza na Waislamu kwa Waislamu. Ni jambo zuri hilo, fanyeni, hakuna anayelikataa. Lakini kazi ya nje na nyinyi tuheshimuni na sisi. Sisi ndio tunaleta changamoto ya dini. Sisi ndio tunaleta changamoto ya dini kuambia Wakristo Uislamu ni dini ya Mungu. Na wallahi na hapa billahi tallahi, kabla ya mihadhara Tanzania hakuna Muislamu hata mmoja alikuwa na uwezo wa kusimama. Mihadhara ndio imeleta chachu mpaka watu na vijana wanaingia kusali. Zamani mimi nakumbuka niko Mkristo, watu walikuwa waingii msikitini kusali, wanaogopa. Waislamu wenyewe walikuwa wanasali wazee watupu. Zamani walikuwa wanasali wazee. Na kama uongo semeni uongo, au utapinga kwa kiburi, kwa sababu kuna watu ubishi ni asili yao. Walikuwa wanasali wazee, vijana kwa asilimia chache sana, hata kama ilikuwepo chache mno. Mihadhara baada ya kuingia ndio watu wakajua kumbe Biblia inasema hivi, kumbe Biblia iko hivi, kumbe Qur'ani iko hivi. Ya kumbe watu walikuwa zamani wanabatizwa hata kwa kusoma tu. Leo utambatiza nani kwa ajili ya kwenda kusoma shule ya Kikristo? Nani utambatiza? Leo utambatiza nani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na Wakristo? Zamani ilikuwa mtu akisoma kanisani anabadilisha jina, akiwa na Wakristo anabadilisha jina.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni mihadhara imeleta sosi kubwa sana, changamoto. Watu wanasilimu maelfu, kina Dr. Zakir Naik wa Mumbai, India, watu kasilimisha chungu mzima, lakini bado Answari na Salafi hawaoni kama ni kazi ya Mungu. Tanzania hapa kina Sheikh Mwaipopo, kina Mazinge, kina nani, tumesilimisha watu chungu mzima wallahi. Zaidi ya watu hata 15,000 wameingia katika dini ya Allah. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayemsilimisha mtu mmoja ni bora kuliko vivyo katika mbingu na ardhi. Lakini Ansari na Salafi wanaona ni bure tu, ila tukate tu suruali, ndevu ziwe hivi na vipala vya wemba au vilemba basi. Sio hivyo. Hayo ni mavazi, ni suna. Hakuna anayekataza ndevu, ni suna, tena suna yenye nguvu, inamweka mwanaume anakuwa very strong. Huwezi ukakata ndevu. Kwa hiyo ni Yahudi. Kanzu ni vazi tukufu walilovaa mitume wote. Mitume wote walivaa kanzu, hakuna anayekataa. Kilemba ni vazi takatifu, hata Yesu alifunga, hakuna anayekataa. Lakini hayo ni mavazi yanayoendana, ni suna zinazoendana na mapambo ya mtu. Ziko suna za kunusuru watu, mbona hizo hamzitaki? Suna za kunusuru watu, kuwatoa katika giza, kuwaleta katika nuru, mbona hizo hamtaki? Kama suna za kujenga shule ni biashara tu ile mnajenga, wala sio cha Mungu. Lazima tukueleze kwa suna za kujenga shule ni biashara, kwa sababu shule zetu tunazijua. Mtu kama ana 500,000 hasomi, mtu kama anao 500,000 hasomi. Kwa tusitake kudanganya watu, tusimamieni ukweli. Mimi nasema mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi.